Yes, hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano mafupi na meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison. Wengi wanamjua kwa jina hilo au na AKA ndugu yangu.
Mimi sina AKA bana.
Huenda ukawa una AKA alafu si hatuijui, labda kina Dennis Nkane kule ndio huwa wanakuitaga.
Hamna AKA yoyote.
Au na AKA.
Yeah.
Nasikia wewe mkali sana lakini.
No.
Sio mkali.
Ah.
Basi tutakuwa na Walter Harrison tukipiga story mbili tatu kuhusiana na klabu ya Young Africans na kujua maisha yake hata pia nje ya Young Africans huwa inakuwaje. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Shwari.
Shwari.
Mzima?
Namshukuru Mungu sisi tuko wazima kabisa.
Asubuhi ulivyoamka umefanya nini?
Leo kitu cha kwanza nilichoamka asubuhi leo, mtoto wangu aliniimbia happy birthday.
Kitu cha kwanza, yes. Alikimbia birthday. Kwa leo ni birthday yako. Basi happy birthday to you.
Thank you.
Miaka mingapi hivi?
Mingi.
Kwa nini inakuwaga ni changamoto watu kutaja miaka yao halisi?
Wewe unataka kujua miaka yangu kwa nini?
Kwani mimi nikifahamu kuna ubaya?
Mimi nimekuuliza swali. Wewe mbona unauliza tena swali? Wewe unataka kujua miaka yangu kwa nini?
Kuna njia nyingi za kujibu maswali ujue, lakini mimi nikifahamu tu nitafurahi.
Hiyo sio moja wapo. Utafurahi miaka mingi.
Miaka mingi, haina idadi.
Haina idadi mingi.
Basi mimi na miaka 19.
Safi. Hongera. Hongera.
Asante sana. Bado mdogo.
Bado mdogo kabisa.
Basi sawa, Walter, tuzungumzie kuhusiana na Young Africans. Umekuwa meneja kwa muda sasa na ukipokea kijiti kutoka kwa Hafidh Saleh alikuwa meneja wa Young Africans. Siku unaambiwa tunatamani kuwa na wewe kwenye klabu ya Young Africans, kuwa meneja wa timu. Kitu gani kilikujia kwenye akili yako na tukumbuke ulikuwa unafanya kazi na klabu ya KMC?
Kwangu mimi ilikuwa ni opportunity ya the way ambavyo niliichukulia, niliona ni nafasi adhimu ambayo nimeipata, ambayo naweza nikaitumia kuweza kukua zaidi kwenye tasnia. So baada ya kupata ofa hii, haikunichukua muda sana kuweza kufanya decision ya kuweza kuikubali kutokana na kile ambacho mimi nilishakiona mbele. Yes.
Watu wengi wanafahamu kwenye club kama hizi Young Africans, Simba, ukiacha makocha ambao huwa wanakuja na kuondoka mara nyingi, wafanyakazi wengi ambao wanafanya kazi, ukiachana na bana CEO ambao huwa wanaajiriwa labda kutoka nchi zingine, wengi wanakuwa ni mashabiki wa club hizo. Kwako wewe ni shabiki wa Young Africans? Kabla ya kufanya kazi hapa?
Moja ya vitu ambavyo viko kwenye kanuni, I mean kwenye katiba ya Young Africans ni kwamba wafanyakazi wote ambao wanakuwa ni wafanyakazi wa Young Africans wanatakiwa wawe wanachama. So yes, mimi nilikuwa mpenzi na shabiki mkubwa wa Young Africans, lakini sikuwa nimekuwa rasmi kwa maana ya kuwa na kadi, lakini baada ya kupata nafasi hii ya kuja kufanya kazi nilikuwa rasmi sasa kwa kuweza kuhakikisha kwamba nimepata kadi yangu ambayo ninailipia kama mwanachama, na mwisho wa siku natimiza pia takwa la kikatiba ambalo linahitaji kila mfanyakazi kuwa mwanachama wa klabu.
Mwanachama wa club. Ulipokea kijiti kutoka kwa Hafidh Saleh ambaye amekaa muda mrefu sana akianza kama dereva wa timu, lakini baadaye mpaka kufika kwenye kuwa meneja.
Yeah.
Amepitia vitu vingi, vigongo vingi sana.
Sana. Sana.
Kitu gani alishawahi kukuhadithia ambacho kimekupa wewe nguvu kufika hapa leo na Young Africans?
Kwanza mimi kabla hata sijaja Young Africans tunafahamiana na Hafidh kutokana na kazi hii ambayo tunaifanya ambayo ni ya football. Kwa hiyo tumefahamiana zamani na tulikuwa tunabadilishana mawazo, tunazungumza kuhusiana na tasnia kwa kiasi kikubwa sana. So baada ya mimi kuja hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa lazima nivipate kutoka kwake kwa uzoefu ambao amekuwa nao kwa kiasi kikubwa sana wa kuweza kuwa meneja kwenye club, kuiongoza kwenye vitu vingi. So kitu kikubwa ambacho Hafidh anacho na ni moja ya vitu ambavyo hata mimi leo ninaishi navyo ni jinsi ya kuwa mvumilivu kwenye kazi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye nafasi ambayo nipo ambavyo kama usipokuwa mvumilivu inaweza ikawa vigumu kwako kuweza kutekeleza majukumu yako kama ambavyo inakupasa. So uvumilivu ni kitu kikubwa sana, na mimi naamini kwa watu ambao wanamfahamu Hafidh Wanafahamu jinsi gani ambavyo alivyo mvumilivu, mtaratibu, mtu ambaye anasikiliza sana, lakini pia anashauri vizuri. So mimi nikiwa hapa najivunia kuweza kupata baadhi ya vitu ambavyo vinanisaidia mimi kuweza kutekeleza majukumu yangu kutoka kwake ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa eneo hili ambalo nalifanyia kazi.
Kwenye hapo kwenye uvumilivu, huwa inatokea mara nyingi unakuwa disappointed na kazi ambayo unayoifanya, au huwa inatokea mara chache na huwa unamkumbuka kwa neno hilo la uvumilivu tu, au huwa hata mnapigiana simu mnazungumza?
Ndio, tunazungumza sana, tunazungumza sana na unapofanya kazi kwenye timu unajua kila siku lazima kutakuwa na changamoto ambazo zinajitokeza ambazo you have to see how una deal nazo. Unaishi na watu ambao wanatoka kwenye mataifa tofauti tofauti, watu ambao wametoka kwenye tamaduni tofauti, watu ambao wana background tofauti, culture. Kwa hiyo vitu vingi vinatofautiana. So kwa muktadha huo lazima kutatokea changamoto wakati fulani. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa udeal nazo. So zinahitaji wewe uweze kuwa mvumilivu vizuri sana kuweza kuhakikisha kwamba unawa accommodate watu wote ambao wanaweza wakawa na changamoto, ambao wanaweza wakawa na tamaduni tofauti na za kwako. Wewe uangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaitatua changamoto ile bila kuleta changamoto nyingine.
Nyingine.
Yeah.
Ukiwa KMC, obvious, ni sio kwamba KMC ni timu ndogo, KMC ni timu kubwa na kuna wachezaji pale wanacheza na tunawaona wakitoka KMC wanaenda kwenye klabu kubwa kama hizi Yanga na Simba. Pressure ya KMC ni ndogo, sio kubwa kama ilivyo kwa Young Africans. Pressure hiyo kwa Young Africans kwako inakujenga kwa kiasi gani kwenye career yako?
Moja ya vitu ambavyo nilikuambia kwamba ni muhimu sana ambavyo nilifikiria pindi ambapo nafasi hii niliipata ni kuona jinsi gani ambavyo ninaweza nikakua career wise. Na kukua career wise lazima ukutane na changamoto na pressure ya tofauti ambayo ni demanding. Ndicho ambacho nimekuja kukiexperience na unaweza ukasema pressure ambayo iko KMC na hapa ni tofauti. Why? Yanga ni club kubwa na sio tu kwa Tanzania, kwa Afrika. So unakuwa kwenye timu ambayo kila mwaka inahitaji ishinde ubingwa. Unakuwa na timu ambayo kwenye Champions League ya Afrika inahitaji kuweza kuvuka malengo. Tumeshafika robo finali, watu wanawaza nusu finali, wanawaza finali, wanawaza kuchukua ubingwa.
Wanasahau malengo labda yalikuwa ni kufika makundi.
Exactly. Kwa hiyo level ya pressure lazima iwe tofauti. Yanga is more demanding than pale ambako nilikuwa KMC, kutokana na ukubwa wa club na jinsi ambavyo malengo yapo. So kiuhalisia kabisa, kwa heshima na taadhima, KMC ni sehemu ambayo mimi nimeweza kukua na kuwa mtu wa tofauti na hadi kufika hapa, ile ni sehemu ambayo mimi imenikuza, lakini ukiangalia levels lazima tukubaliane kwamba zinatofautiana kutokana na ukubwa na malengo ya club.
Meneja wa timu ni mtu anayeunganisha wachezaji pamoja labda na benchi la ufundi na viongozi wengine ambao hawako kwenye camp mara nyingi kama CEO pamoja na marais pamoja na makamu labda na bodi pia. Umekuwa ukiishi na hawa wachezaji kwa muda mrefu, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu Dennis Nkane, mmoja kati ya watoto vijana wasumbufu sana akiwa kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram, TikTok unamuona.
Yeah. TikTok. Yeah.
Lakini ukiachana na Dennis Nkane, mchezaji gani ambaye wengine huenda wanamfikiria kwamba ni mtu mpole sana akiwa kambini, lakini ni msumbufu sana?
Kila mtu ana karakta yake.
Yes.
Kila mtu ana karakta yake na kuna maisha mengine ambayo kwa kiasi kikubwa inawezekana watu hawayafahamu kwa wachezaji, lakini kwa sisi ambao tunaishi maisha yetu ya kila siku kwa kiasi kikubwa na hawa watu tunawafahamu. So Farid ni mmoja wa watu ambao mtu unaweza ukamuona ni mchezaji mpole, lakini hata yeye nadhani unaona fujo zake TikTok.
Farid Mussa, yes.
Yes. Kwa hiyo ni
Alishafanya ile challenge ya Mediali, tunacheka moja mrefu akija unapiga wa imo.
yeah. Yeah. Kwa hiyo Ni moja ya mtu pia ambaye unaweza ukamwona ni mpole, lakini ana side yake ya maisha ambayo ni nzuri na ambayo tukiwa pamoja huwa tuna enjoy kutokana na utani ambao amekuwa akiufanya. Yeah, kila mtu ana nafasi, ana side yake ya tofauti ambayo watu hawaijui, lakini kwa sisi ambao tunaishi nao kila siku tunawafahamu, na imekuwa ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vinatuunganisha sisi kama familia, kwa kuwa Young Africans, unajua yale mafanikio ambayo unayaona yanajengwa kuanzia huku chini, jinsi gani ambavyo mnaishi, jinsi gani ambavyo mnakaa. So ni moja ya vitu ambavyo pia tuna vi-enjoy sana kutoka kwake.
Kuna wachezaji wawili wengi wanasema kwamba hawa wanaweza kawa ni ma church boys, tunawaita church boy. Kuna Kennedy Musonda, lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Kwako wewe unakaaga nao mara nyingi, huwa unaona apart from sisi ambao kambini hatufiki. Nani church boy ambaye unasema ukweli church boy, lakini huyu hapa anamfuatia, huyu ni wa pili baada ya huyu?
Kuna watu ambao labda watu hawafahamu, lakini ni watu ambao wako vizuri sana kwenye imani zao, lakini to be honest, Maxi anaongoza. Maxi anaongoza kabisa kwa jinsi ambavyo amekuwa akionekana. Nadhani watu mmekuwa mkimshuhudia. Unaweza nadhani tukio la juzi tumetoka kwenye safari Bukoba,
Yeah, usiku akaonekana kanisani, yes.
tukamuona kanisani. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake ya kiimani kwa imani aliyoko nayo, na amekuwa mfano mkubwa sana kwa wenzake, na tunafurahia kumuona hivyo kwa kiasi kikubwa.
Msumbufu sana.
Wasumbufu wako wengi, lakini sasa sio usumbufu ule ambao utamfanya mtu ashindwe kutekeleza majukumu yake, hapana.
Wengi.
Ni maisha tu ya kawaida ambayo mtu anakuwa nayo, lakini when it comes to work tunafanya kazi vizuri sana, tunafanya kazi vizuri sana.
Nani huwa anawahi sana kwenye mazoezi?
Max. Yeah.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Nani anawahi kwenye msosi?
Nixon Kibabage. Kibabage.
Anaweza kawa anawahi, lakini kiwango chake cha chakula anachokula kinaweza kawa ni kidogo kushinda mtu fulani.
Umeshamuona kila?
Sijawahi, ndo maana nakuuliza.
Nakwambia anawahi na ni mzee wa mlima.
Chakula gani anapenda sana nani Kibabage?
Anakula chochote. Yule chochote.
Chochote.
Chochote angekuwa, yani angekuwa anaruhusu kula mchanga angekula.
Unamuonea sasa Kibabage.
Muulize mtu yoyote akwambie shughuli ya Kibabage.
Kibabage shughuli yake sio ndogo.
Na mwili ule si unamuona kama mdogo? Chakula anachokula wewe uruki.
Kweli? Ila kweli, lakini na mimi kula sio sana.
Yeah. Yeah.
Mchezaji gani huwa mara nyingi anakushirikisha sana vitu vyake, aidha ni vya mpira au vya familia, amekuamini sana meneja?
Sisi tunaishi kama familia na kwa kiasi kikubwa tunapoishi kama familia, na mimi nikiwa kama custodian wa hawa watu, lazima nihakikishe kwamba welfare zao zinakuwa vizuri. So hakuna mtu specific. Pindi ambapo mtu anakuwa na issue, watu wako very open kunifuata, tukazungumza na kuona jinsi gani ambavyo tunafanya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amekuwa labda yeye ndio kinara wa kufanya hivyo, hapana. Tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na wachezaji wote. Kwa hiyo pindi ambapo mtu anakuwa na issue lazima atakuja kwangu, tunaona jinsi gani ya kuweza kuifanya. Hakuna mtu wote kabisa.
Kuna Diarra, kuna kutoka Ivory Coast, Pacome Zouzoua, yes.
Pacome yao.
Sio watu ambao yao pia, sio watu ambao huwa wanazungumza sana.
Yeah.
Kwako ukiambiwa muelezee Diarra ni mtu wa namna gani?
Yeah. Ni mtu ambaye yuko very committed na kazi yake kwa kiasi kikubwa sana, na sio mwongeaji sana, lakini kwenye mazingira ambayo ni mgeni, lakini kwa sisi ambao tunaishi naye ambayo kila siku tuko pamoja, ni mtu mwongeaji vizuri kabisa, tunazungumza. So yes, ni watu ambao wako very committed wote, kwa maana ya wachezaji, lakini kwa specific kwa ambao umewataja, very committed kwenye kazi, na pindi ambapo wanakuwa na issues tunazungumza, mwisho wa siku kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mazingira bora ya kuweza kutekeleza majukumu yetu na kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya club.
Tunaweza tukafanya challenge moja
Nzuri mbaya.
nzuri.
Haina shida, haina shida.
Umekuwa ukihudumia Soka la Tanzania kwa kipindi sasa.
Yeah.
Tuzungumze sasa hivi kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Nataka kuanzia herufi A hadi Z unitajie mchezaji mmoja jina lake linaanza na A fulani, B fulani. Tuanze na A.
Azizi Andambwile.
B.
Bakari Nondo.
C.
Clatous Chama.
D.
Dennis Nkane.
E.
E. E.
Hapo umekwama?
Ah, sijakwama. Natafuta, wala usijali. Nakwambia sasa hivi.
Wao wanashiriki ligi kuu lakini kwa sasa hivi, kwa sasa hivi.
E, E. Wao wanashiriki ligi kuu. Herufi E.
Nikusaidie?
Sitaki. Siwezi nikashindwa.
Twende E.
Ah, hii haiwezekani. Elias Lawi.
Ha? Hapana, mimi naitwa Lamek.
Lamek Lawi. Lakini ni Lamek Elias Lawi.
Sasa salianzi na E.
Ah, sasa
Yeah. Basi mimi nikusaidie tuokoe muda.
Aha.
Emmanuel Charles ni beki wa Kagera Sugar. F.
Sawa mwana. Farid Musa.
G.
G.
Hapo kodi nyepesi sana.
Ngoja. G ya. Ah, sio Diara. Diara anaingia na D. George Mpole.
H.
Hassan Kabunda.
I.
I. Ibrahim Ajib.
J.
James Msuva.
K.
Khalid Aucho.
L.
Lamek Lawi.
Hiyo nilikusaidia.
Hujanisaidia.
M.
M. Martin Kigi.
Haya, Martin Kigi okay, yuko JKT, yuko JKT.
Anacheza JKT. Yes.
N.
Nixon Kibabage.
O.
Aubrey Chiro. Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Wewe vipi?
P.
P. P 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 P. Pacome Zouzoua. Nilikuwa nanitokaje hiyo?
Q.
Q. Ah. Q. Q. Ah, simjui.
Sasa hata pagumu mimi. R.
R R R R R R.
R.
R R R R R R R.
R. R.
R nimesahau.
Umesahau. Na mimi sijui. S.
S. Salum Kabunda, si nikutajie?
Hapana. Ulimtaja Kabunda kwenye jina lingine, ulimtaja kwenye H.
Hassan kwenye H. S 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 S.
Tulieni, mnanichanganya. Saidi Juma.
Anacheza wapi?
Anacheza Kagera. Unamjua?
Nafasi gani?
Beki.
Aya, sawa. Saidi Juma, kuna Samake. Aya, T.
T. T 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 T. Oya, mchezaji anaanza na T.
T.
T T T T T T. Hamna, hawezi akakosekana. T ipo.
Hachezi ligi kuu Tom Ulimwengu. Ila umeshamsaidia. Thomas Ulimwengu anacheza ndio, ila ushamsaidia.
Hivi bado yupo? Bado yupo?
Kwani hayupo?
Sijamsikia.
Kweli.
T T T T da imenishinda.
Tariq Seif.
Kiakala.
You.
U.
Hiyo hata ukitaja jina lake la pili, ukiachana na la kwanza, la pili.
Nani?
Hiyo U kwenye U.
Ha. Ha.
Ukiachana na ile la kwanza, la pili linaanza na U kama ukimpata.
Ha. Nikita. La kwanza alianza na U.
Alianza na yule la pili, alafu anafahamika nalo sana, linaanza na U ukimpata.
Ha. Ah. Ah, nimeshindwa.
Sasa pole, nitakusaidia baadaye. W.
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 W sijasikia jina lolote.
William Edgar.
William Edgar Fountain Gate, eh?
X.
X hamna.
Y.
Y.
Hadi hiyo. Hadi hiyo kweli. Nyepesi sana hii.
Yusuf Kagoma au?
Yusuf Kagoma ya Ukwasi.
Eh.
Z.
Z. Zabona Mayombe.
Basi asante.
Shukrani.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na meneja wa Young Africans Hafidhi Walter Harrison, tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu ya Young Africans, na ametujuza mengi, tumeweza kupata kuyasikia, tumempiga challenge hapa. Amepatia kwa asilimia kubwa, lakini kwa asilimia ndogo kidogo amekosea. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Amar Masimba. Ametufanya mimi na meneja tumeonekana poa. Endelea kutazama Mwananchi Digital, like, share, comment kwa content yoyote. Tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja Twitter pamoja na Facebook.